Sisi kama familia tumekulea. Wewe before, Sisi kama familia yetu yote tumekushughulikia.
Nyinyi kama familia na nani?
Toku unaweza kuoga, tukakutafutia bibi mzuri, bibi kienyeji mzuri mwenye anaweza fanya kazi za shamba. Sasa wewe umeamua kukuwa mtu mbaya, uko na wasichana wengi. Yeah? Hii maisha yako unaona itakuwa namna gani?
Wewe unaona iko namna gani?
Maisha yako haiendi vizuri. Maisha yako haiendi vizuri.
Nani amekuambia hivyo?
Tunaona sisi wote. Kijana, maisha yako haiendi vizuri. Eh? Unaona maisha yako ikiwa vizuri?
Maisha yangu iko vizuri. Umesikia ni complain, nilikuja umekuja kula kwako. Maisha yangu iko sawa.
Ulikuwa hata umeshindwa kuoga before tukutafutie bibi.
Unajuaje siogi?
Ulikuwa unanuka uchafu.
Acha nikuulize swali moja.
Uliza.
Utatoka kwangu ama mimi nitoke nikuachie hapa?
Kijana ndugu yangu, unifukuze mimi? Eh?
Unatoka ama utoki?
Ni kijana ndugu yangu. Yaani ni mimi naongelesha? Eh?
Utatoka ama unatoka?
Ni mimi naongelesha?
Mbona nilichukua hatua ya kuja kuishi na huyu mwanamke katika nyumba yake wakati najua fika anaishi na mume wake? Kwa kweli hapa nilijiweka matatani, inabidi nifanye jambo. Itabidi nimwambie awachane na huyu mume wake ili na mimi niweze kupata nafasi ya kuweza kupendana mimi na yeye. Da, mbona mapenzi yanautesa moyo wangu, siwezi vumilia kwa hakika. Na akijua ukweli kuwa natembea na mke wake sitaniletea shida. Kwa kweli nimejiweka matatani.
Na kiukweli mimi nikwambie tu ukweli. Ni vitu sina otherwise.
Sifurahi wewe hata ukua hapa by the way.
Lakini na kuangalia wewe jua uko hapa, jua na kuangalia tu.
Kwa kweli nimeamini ule msemo wanaosema mke wa mtu sumu. Acha nijifunze kabla sijafunzwa na ulimwengu.
Huenda maisha yangejirudia, nafasi ya mwisho ungeisikia.
Acha nifanye kitu.
Kusingizini nilalapo unanitokea, napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka. Makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta. Sina budi kukubaliana na makosa, nipe nafasi ya mwisho
Ngoja kidogo.
Kwani kuna nini?
Jua mimi nasemanga call a stone mambo na iko, unaona?
Una mambo na
Sijui kama unanielewa. Okay, najaribu kusema hivi. Mi like lately by this sijakuwa nikifurahia na vitu umekuwa ukifanya.
Kwani babe nimefanya nini?
Sijakuwa nikifurahia. Hata wewe unajua, si lazima niko kitu kingine, like unajua hata wewe. Do you think you have been doing the right thing?
Hey, babe, mimi hakuna kitu nimefanya. Sijui mbona sikuelewi.
So mimi nadanganya ama nafanyaje? Una try kuminaji?
Unajua babe, mimi sikuelewi. Yaani hata hii story yote sasa sijui unaongelea nini.
Unajua kulikuwa na nani hapa? Kuna ulikuwa umeleta hapa nani?
Sijui
Kulikuwa na kazini yako ama alikuwa nani? Mjomba wako.
Ah, alikuwa kazini yangu babe, yeah. Ah, Anthony, yeah.
Alikuwa anaitwaje? Alikuwa anaitwaje?
Alikuwa anaitwa Anthony.
Was he your cousin?
Eh, alikuwa kazini yangu.
So unajua the problem with you ni kunionanga kama mimi kama mjinga.
Bebe, tunakuona kama mjinga.
Hiyo ndio shida yako. Eh. Like unanidanganya kitu ambayo unajua.
Sasa
So mimi nadanganya.
tena kazini yangu mimi sijasema unadanganya, lakini babe
Mimi kusema ni nini?
Okay.
sasa.
Then basi naongea vitu sijui.
Ah, babe sa yani kazini yangu mimi sijui mbona sasa ni babe kazini yangu tena unaanza
Yo, niko na information yote.
Babe huyu alikuwa tu kazini yangu.
Unajua mimi hata hii ndoa ni wazazi waliniingiza hapa ndani, waliniforce. Mimi nilikuwa na mtu nilikuwa napenda by the way.
Babe, sasa unawezaje niambie hivyo mbele yangu?
Let me tell
Yaani unawezaje kuniambia hivyo babe?
Si ni because naona unaenda the wrong way.
Babe, basi kama nimekosea pole, kwa sababu sasa mbona kama tena unaanza kuniambia hivyo? Unajua babe, hivi hii mambo yote mimi sijui hata imetoka wapi.
Mi sahi like hata sijui niseme nini wala.
Babe, babe, kwa nini sasa?
Hata Mi sahi hata sijui.
Unataka kuniacha?
Nimechanganya. I'm confused by the way.
Babe, babe. Sasa uniambie hata hivyo.
Kwanza niko na salmon over here, acha nikuonyeshe.
Babe, unaweza nifanyie hivi?
Mimi nilikuwa na mtu hata nilikuwa napenda before tuingie kwa hii ndoa. Let me show you.
Babe. Baby. Yaani hata unampigia mbele yangu.
Nyamaza kidogo. Hello baby. Ni aje?
Like seriously?
Mimi niko poa, and you? How have you been? Kuna kitu nataka tuongelee, uko wapi?
Yaani hata unaweza ongea mbele.
Si acha nikuje hivyo tupatane, si ndio? Sawa, I'm coming.
Babe.
I think I need to go. Mimi nafaa kuenda.
Babe, mbona unifanyie hivyo?
Nafaa kuenda.
Babe. Babe.
Ah ah, nafaa kuenda, ngoja, nafaa kuenda.
Babe.
Kukubaliana na makosa, nipe nafasi ya mwisho. Ewe Mungu wangu, niyarekebishe makosa.
Mjomba vipi?
Salama salama, namna gani?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, asante. Huku mnaendelea aje?
Naendelea poa.
Bwana huyu kijana anaendelea vizuri siku hizi.
Ako tu sawa, lakini kuna changamoto kidogo mjomba.
Changamoto gani tena? Kwa kila ndoa kuna changamoto, lakini
Lakini mjomba, unajua inategemea. Inategemea tena ni gani, kwa sababu mimi hata ni saa hivi tu ameondoka hapa. Tulikuwa tunakaa, sijui ni nini imehappen, ameanza kuniambia hata mimi anipendi, ako na mtu mwingine. Imagine mjomba akapigia sijui ni gani amempigia simu hapa. Kumpigia akamwambia
Wapatane mahali fulani, ndio huyo ametoka ameenda. Sasa hivi tu mjomba ndo ametoka ameenda.
Alimpigia simu akiwa na mimi hapa. Akatoka na akaenda.
Na ni msichana mgani huyo?
Sijui hata mjomba, wameongea tu hapo, mimi hata sasa hivi ndo nasikia story, hata mpaka nimestuka. Amempigia simu.
Huyu kijana nilimkanya mambo ya wasichana. Tena ametoka tena na akaenda kwa wasichana.
Imagine mjomba tena mbele yangu hivi. Hivi, yani hiyo ni madhara imefika hapo mpaka anampigia simu mbele yangu.
Hapo kweli amekosa. Inaweza kuwa kuna shida yenye iko ingine yenye iko apart from hiyo yenye anafanya aende atafute mwingine huko nje. Ama ni yeye tu.
Imagine mjomba, mimi sijamfanyia hata chochote. Mimi hakuna kitu nimemfanyia, lakini hata sijui madharau imetoka wapi. Amekuja akisema eti amefosiwa kunioa mimi. Wazazi wake ndo walimforce. Hivyo ndo yani hiyo ni nini imetoka hapo kusema amefosiwa na akasema kuna mtu anampenda.
Ili sasa tumuite tuongeleshe mkiwa nyote wawili.
Ndio maana ametoka ameenda.
Lakini hapo vile anafanya si mzuri. Lakini kwa sasa wewe usiende, vumilia kwa ndoa yako, alafu umfanyie kila kitu chenye anahitaji, usiende kabisa, si ndio?
Haki mjomba, naomba uongee naye kwa sababu mimi hii madharau hapana.
Nitamuongelesha, lakini kwa sasa usiende mpaka akuje, tuongee tukiwa sisi wote, tusuluhishe kama kuna makosa mahali, tujue solution ni gani.
Mimi sitaondoka, siondoki hapa kwangu. Ila mjomba, mimi nimekusikia vile unasema.
Sawa kabisa. Sasa huyu kijana tukamtafutia msichana mzuri hivi, lakini bado anaendelea kupata wasichana wengine huko.
Haki mjomba, ongea naye.
Anafanya makosa. Nitaongea na yeye, nitamuongelesha akiwa peke yake, kisha nimlete hapa tuongee kama familia sasa yote, ndio tupate shida iko wapi, si ndio?
Sawa, haina shida.
Yeah, hiyo pile shida yenye iko ni shida tunaweza suluhisha.
Eh, hakuna shida ingine mjomba, ni hiyo tu. Hakuna mambo ingine.
Sasa nataka kwenda ndio niende shughuli zingine huko. Bado nikienda kumtafuta lazima nimpigie simu nimuongeleshe chenye anasema, ndio tupate suluhisho, si ndio?
Alafu na pia nikimleta hapa
Haina shida mjomba.
Yeah. Sasa acha mimi niende.
Sawa. Asante.
Karibu.
Ila ongee naye mjomba.
Lazima niongee na yeye.
Haya mjomba, asante.
Karibu.
Haya.
Hey, mimi mjomba angejua hata mimi na cheat. Nina mpenzi mwingine. We sina bahati. Hey, nimetoa hapa vituko ananicheat. Sasa hiyo mimi mwenyewe bado na cheat. Ila tu naombe sijulikane. Si mimi hapana wezi. Mimi mwenyewe najua kucheza kama
Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia.
Babe, mimi nilikuwa nataka kukwambia.
Nafasi ya mwisho ungeisikia.
Huyo unaona huyo mume wangu amenionyesha madharau leo mpaka amempigia demu wake, sio anasema eti mimi ni mahusiano yenye yetu, anasema eti alikuwa ameforsiwa na wazazi mpaka ametoka kwa nyumba amempigia demu mwingine ameenda. Mimi hata
Sasa nikuulize wewe babe.
Na
Mimi unajua nimechoka kujificha. Si uachane tu na wewe mwanaume wako, mimi nikuje tuone tuishi maisha mazuri. Sasa ona vitu unaniambia amekufanyia nini kwa nyumba, ako na mwanamke anakuonyesha madharau.
Mimi hata siwezi kuvumilia, mimi mwenyewe leo ndo nimejionea hivi na macho, kwa sababu ni yani call inapigwa hivi, nimeonyesha madharau, ametoka ameenda.
Utavumilia masimango hadi lini mshua bibi wangu? Sasa mimi nakwambia, wewe wachana na huyo mwanaume, ukuje si tuendeleze na mahusiano. Cause mimi nimechoka kujificha kabisa. Sio unajua mimi nakupenda na nimekuja hapo kwa sababu yako. Sasa nikianza kujificha hapo anaanza kunifanyia sijui nini, anaanza kufanyia madharau.
Hapana.
Hata kama ni wazazi hiyo kuna ndoa hapo kweli?
Pia wewe walimtafutia bibi.
Lakini mimi roho yangu iko kwako. Sasa wewe fanya tu mambo, uachane na wewe.
Babe, mimi hata babe nimeamua simtaki tena. Simtaki kabisa sababu mi madharau yenye nimeonyeshwa leo, yani sitaki, sitaki, sitaki kabisa.
Inafaa ikuwe hivyo, unajua ndio warithi wangu wa moyo. Cause mimi yani nikikaa mbali na wewe sifeel kama niko na amani ndani ya moyo wangu.
Ni bora hata nikae na mtu mwenye ananipenda, tunapendana, kuliko nikae kwa mahali ambayo nikaa kama nateswa.
Cause me I love you so much. Ni wewe sasa ndio utaamua. Cause utakuja kuregret baadaye. Usipoziba ufa sahi utajenga ukuta, umeelewa?
Ni bora nijiondoe sahii mapema. Bora tu mimi, mbona babe nisikue hata na wewe, na wewe mwenyewe ndo una furaha yangu.
Wewe, mimi niko serious na wewe. Sasa unakaa na mwanaume anapigia mwanamke wake simu, hapo kuishi kuanzia lini? Ijafika hata katikati mmeanza kusumbuana. Na mimi nilikuja hapo kwa sababu mimi nilikuwa nakupenda. Umeelewa?
Ni hivyo tu babe, mi sitaki mambo yake tena. Yaani hata ni bora hata tuachane kabisa. Ni heri nikae kwa mahali yenye na furaha kuliko nikae mahali ambayo napata stress.
Na nikuulize babe, wazazi wake wanasema aje wakisikia hizi story, hizi mambo zinatokea kwa ndoa yenu kati ya wewe na yeye?
Naam. Nitasema alikuwa anasema ati wazazi wako wamemforce nini, nitaeleza situation yote vile iko. Kwa sababu mimi kijana wao ananipea stress, siwezi kama mahali ambayo napewa stress. Ni hivyo tu. We babe, ni hivyo ndo mambo iko.
Cause me hata mimi nimechoka like kujificha kila siku, najificha kwa mtu napenda surely? Hapana. Mi hadi sometimes inaniumiza roho yangu kwa sababu mimi ninakupenda wewe na niko tayari kuunda na wewe maisha. Unaelewa babe?
Haina shida babe. Yaani hiyo mambo yote tu, wacha tu ikuwe hivyo. Mi nimeamua sitaki mambo yake tena.
Mi kwa kweli roho yangu inaniumiza sana nikiona uko na mwanaume pale kwa hiyo nyumba. Roho yangu haipati amani kabisa. Kabisa haipati amani. So wewe fanya mpango ujitoe hapo hivyo. Si mimi niko na wewe.
Hata si hata nijitoe, nishaondoka saa hii babe, ni mimi na wewe. Nimetoka, nimenawa mkono, mimi sitaki tena huko.
Wako ni wa milele,
Sitaki kabisa, sitaki.
Wewe kama umefunga macho saa hii, inafaa sasa ujipange.
lakini giza lilijificha kwa tabasamu.
Because hapo sioni kama kuna ndoa hapo.
Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini.
Kabisa.
Nani alijua?
Sasa si unajua ndio wa amani ya moyo wangu kabisa. Siwezi yani ishi bila wewe kwa kweli. Unajua mimi nakupenda sana.
Ni bora hata babe mimi niwe na wewe. Ni bora hata niwe na wewe kuliko mimi nikae huko.
Ile si ni bibi ya mjomba wangu. Eh?
Mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu.
Kuna jamaa mwingine.
Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi.
Sasa babe, ulikuwa unasema aje? Mimi nilikuwa tu nimetulia hapo kwa nyumba. Kuna mwenye
Eh, babe, nilikuwa tu nimekaa kwa nyumba, si unajua ule mtu niko naye kwa nyumba babe. Mimi lakini leo nimefunguka, nimemwambia tu ukweli so.
Me I needed to see you by the long nataka tu kuona.
Kwa hofu na matumaini.
Uko aje?
Mimi niko tu poa.
Nani alijua upepo ungechukua kila
Kwani kuna shida tena?
Hakuna, si ati ni shida.
ndoto?
Ni kama shida basi, si ati ni shida.
Ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya?
But like mimi nimemwambia ukweli. Nimemwambia mimi sitaki mambo yake. And it's you that I want.
Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku?
Enyewe eri tu ku open up. To open up, ambie mtu vile kiko.
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa
Eh.
Ajue the way forward.
machozi,
Eh, mimi nimeona like hiyo kitu haiwork. Nimeona si nilikwambia relationship haiwork.
mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu.
Na nilikwambia si unajua pia mwenyewe unajua vizuri pale And I wish nikirudi huko nilikuwa nimpate ashatoka ashaenda. Because mimi nimetoka nilikuwa nishamwambia mimi niko na mtu hadi ndio hadi sasa nilikucall she was there by the way.
Okay.
So I hope nikirudi huko nitampata ashapata vitu zake ashaenda.
So yes, so uliamua yeye aende.
Eh, I want to be with you.
So tuna move in ama ala
Yes. Eh, na nitarudi ni confirm kama ameenda. Kama ameenda, si we move in together.
mimi nakuja.
Yes.
Hey, ama tumtoe, ama tumtoe.
I got you. Tumpe hadi kesho.
Okay. So ni chill.
If by tomorrow atakuwa ameenda, mimi naona tutatumia tu force.
Okay.
Yeah, cause sasa mimi siwezi kaa na huyo mna that kind of.
Acha enda akatafute type yake.
Siwezi kaa na mtu kama huyo mimi, siwezi kaa na mtu huyo kwa nyumba yangu mimi by the way.
Akatafute type yake.
Yes, of course. So baby, umepika nini lunch bana? Mimi niko na njaa.
Eh, twende hata tukakule.
Nafasi ya mwisho ungeisikia.
Ulinipikia hivi tu nikajua your favorite.
Ah, ah, ah.
Eh, nimekupikia your favorite.
Usingizini nilalapo unanitokea, napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka, makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta.
Babe. Mbona unapiga simu? Mbona unataka kupokea?
Hakuna babe.
Usipokee simu unapigiwa.
Awachana na wewe, ananisumbua tu.
Sweetheart. Sweetheart. Yaani babe, mimi najisacrifice, ninaachana na ule mkumbavu wangu na kujia wewe tena unapigiwa hapa, unapigiwa na mwanamke hapa.
Kumbe ndo maana hutaki kupokea.
Hivi nyinyi wanaume mnakuanga na nini?
Ah, listen. Aya, listen, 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 babe. Si unajua mimi ni wako. Na niko hapa hivi kwa madhumuni ya mimi na wewe tuoane, si ndio? Sio unajua hii kitu imenileta hapa hivi ni mimi na wewe.
Wewe ongea, ongea.
Haya, sawa. Nilikuwa na gazi.
Niliua mwanga wako ni wa milele, lakini giza lilijificha kwa tabasamu.
Mbona hata nilikuwa nimesahau kuchange jina yake. Wallahi nilikuwa nimesahau kuchange jina yake kwa sababu mimi nilikuwa na wewe. Mimi hata mahusiano mimi na yake iliisha kitambo.
Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini.
Itakuwa inaniuma sana mimi nikiwa naachana na ule kwa sababu ananipa stress, tena nakuja hapa napewa stress.
Nani alijua upepo ungechukua kila
Yaani badala ungekuwa unanipokea, yani
Haya.
ndoto?
unanipea mahaba, unafaa kwanza unanitoa kwa stress ya huko, alafu tena wewe ndo unakuja kunipa stress nyingine hapa.
Je, ulikuwa upendo,
Si nimekueleza kinagaubaga.
kivuli cha ukimya?
Huyo ni alikuwa girlfriend wangu wa kitambo.
Je, ulikuwa wangu
Sasa nilisahau kuchange jina.
Aya, sasa hivi anakupigia simu kukwambia nini?
ndoto tu ya usiku?
Sasa mimi sijui anataka nini katika maisha yangu.
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi,
Kwa ni kitambo like miezi 2 imeisha sijaongea na yeye. Na bado
Block hii namba. Block nikiiona hivi na macho.
mwisho wa nyimbo ni
sawa.
Block haraka.
sauti za maumivu.
Mimi sijui nini, wao nini, kunipa tu uongo hapa.
Si utulie sasa, si nimekuelewa, si utulie. Sasa umeona nimeblock? Haya, nimeblock sasa. Shida iko wapi tena? Si wewe mwenyewe umeona nimeblock? Sawa. Tena story nyingi tena. Sawa. Hujafurahia sasa? Nini?
Mjomba, mjomba. Mjomba. Yaani, hii ndio kazi siku hizi, eh?
Eh?
Mjomba.
Mjomba nini? Unaniita mjomba saa hizi?
Yaani, eh? Hii ndio kazi siku hizi?
Eh? Eh? Kijana,
Mjomba si hivyo.
unaniita mjomba?
Mjomba si hivyo.
Unaniita mjomba? Afu tumekosea kijana wa ndugu yangu. Eh? Kijana, unafanya nini hapa kwa hii nyumba?
Sistangu.
Aiya. Acha nipige simu saa hizi kwa mjomba wangu akuja hapa verified. Hmm? Nampigia simu saa hii saa hii.
Mjomba huyu hata si chochote hata.
Nampigia simu saa hii saa. Hello? Oscar, hebu kuja hapa saa hii saa hii. Kuja hapa kwa nyumba na kuongea. Kuja hapa. Bwana kwa usikii.
Ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia. Nafasi ya mwisho ungeisikia. Kusingizini nilalapo unanitokea. Napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka. Makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta. Sina